Mtazamaji, tupo hapa location ambapo pia tumemkuta moja kati ya waigizaji wa kike wazuri, namzungumzia Batuli, na bahati nzuri tumemkuta sehemu yake ya kazi akiendelea na shughuli zake za kila siku. Batuli, mambo vipi?
Mambo poa, kazi iendelee.
Uko vizuri? Ehe, kazi iendelee.
Kazi iendelee, yes, na tunaupiga kama unavyoona.
Nimefurahi sana. Okay, sawa. Tuliposikia kwamba uko sehemu yako ya kazi ambayo pia Watanzania wengi wanakufahamu kupitia movie, tukasema haiwezekani tuje tuzungumze na Batuli. By the way, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi unaonekana kwenye medias. Sababu nini Batuli dada yangu?
Mi nadhani kwa jinsi ambavyo nimejiwekea utaratibu wangu, labda na wale ambao wamenilea katika sanaa. Mi naamini kwamba ili tukutane lazima kuwe kuna kazi maalum. So nimeamua tu kuja kuzungumza, naonekana kama kichaa, hapana. Ikiwa na jambo tutakutana, hakuna jambo tutapeana tu salamu kwenye simu na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Final, tayari sasa umepata nafasi nyingine kuonekana kwenye msimu mpya wa Huba series ambao pia na moja kati ya series ambazo inapendwa sana na Watanzania. Kwanza tuambie kuhusiana na the way ambavyo ulivyopata simu ya director bana, unatakiwa kwenye msimu mpya, ulisikiaje?
Unasikia furaha, unajua kupewa kazi ni kuaminika. Na maana nimeaminiwa, lakini Bosi Azizi ni kaka yetu, baba yetu, ni rafiki pia nje tu ya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana naye kwenye mambo mbalimbali binafsi, labda na ya kazi, lakini sio kwenye kuigiza kwenye Huba yake. Kama mjuavyo kwamba Huba ni tamthilia kubwa, manguli wamejaa mule ndani, historia pia ni ya kinguli nguli. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nguli nikiingia.
Okay. Sawa. Humo unacheza kama nani?
Nacheza kama mwanasheria, naenda kwa jina la Malaika. Mtaniona nikisukuma gurudumu mimi na mtoto wa marehemu Tesa ambaye anatumika jina kama la Rita kwenye hii Huba.
Sawa. Ukiwa mmoja kati ya waigizaji wakongwe na pia najua mashabiki zako na wa mashabiki wazuri wa Huba series wanatamani kuona unafanya kitu ambavyo pia ni mapinduzi tuseme. Tutegemee nini kwenye Huba ya series?
Wategemee burudani, kujifunza, lakini pia kwa wale ambao kwa mfano una matatizo, unatakiwa ujue kwamba hapa nielekea wapi au nifanye nini. Kwa hiyo kupitia karakta ambayo unacheza kama mwanasheria, mtakuwa mmejifunza mambo mbalimbali, lakini pia nimewakilisha wanasheria vijana, kina dada. Mimi nabezi sana kwenye jinsia yangu kwa sababu tunaongozwa na mwanamama. Kwa hiyo hii taaluma yenu ni nzuri, nimeipenda. Natamani ningekuwa mwanasheria lakini ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Takwimu zinasema Huba ni tamthilia tajiri kwa sababu kwa shooting zao, production zao pia. Batuli, tarakimu ngapi zilikufanya wewe ukubali kuingia katika msimu huu mpya?
Unajua mkataba ni maelewano, ni makubaliano baina ya mimi na wahusika, Bosi Rashid, Bosi Azizi, Bosi Lulu na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni aina ya kazi ambayo pia ipo. Unaweza ukawa una kazi kubwa ila haina ladha nzuri. Ukawa tu kazi kubwa kubwa, lakini kuna kazi kubwa yenye kuheshimika, afu inaeleweka, alafu inakubalika. Kwa hiyo niseme kwamba ni bahati pia nimepata kwamba ukiitwa unasema kuna JB hapa, si kuna nani pale. It's not easy, unajua. Kusema ni how much, sitaweza kusema.
Sawa sawa. Haitakuwa inakubana pia kwa sababu kuna tamthilia nyingine pia ambayo inaendelea kuruka na huku kuna Huba, maybe location leo itakuwa Dar es Salaam, kesho kutwa tamthilia nyingine location labda iko Mwanza. Umepanga kujigawa kwenye hili pia?
Ya uzuri hizi kazi huwa zina ratiba na viongozi wangu upande wa Huba wamenyosha ratiba, ratiba zao zinaeleweka, sio kwamba unaenda leo kesho sio njoo au unabatisha batisha, no, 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 no. Ratiba zinaeleweka, mnakaa mnakubaliana. Of course bila kwanza hata kuanza kazi mnakubaliana. Mkishakubaliana mnafanya jambo linakuwa jepesi. Kwa hiyo hata kama una jambo lako, bosi anajua tu kwamba tarehe fulani, siku fulani Batuli ana hiki na hiki na hiki, sitomhitaji, lakini siku fulani yuko free tunafanya kazi. Yaani ni maelewano baina ya wewe na kampuni inayokuajiri. Yeah.
Sawa sawa. Huba pia ina kama sikosei miaka 8 kuendelea. Nafikiri pia ulikuwa unaifuatilia. Batuli unaingia humu kama Malaika mwanasheria. Pengine kuna chingine ambacho utaongezea zaidi ambacho ulikuwa ukiona unasema hichi Huba kidogo nikija hichi mtu anakuja kubadilisha upepo.
Ni ladha tofauti tofauti, unajua. Unapokuwa msanii, unapobadilishiwa karakta, ina maana unatakiwa uende na kule ambako umeelekezewa. Kwa hiyo ninachoahidi tu mashabiki zangu na mashabiki wa Huba, tamthilia kubwa kabisa, naweza kusema tu kwamba nimeitendea haki.
Sawa sawa.
Nimeitendea haki.
Kuna mtu mwingine anashika akaunti yako ya Instagram ukiachana wewe una comment sana. Ndio comment zako muda mwingine zinatushangaza, Batuli huyu huyu au kuna mwingine ameshika mkono wake?
Kiukweli huwezi kutumia akaunti yako peke yako. Kwa sababu pia ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati ni mimi, kuna wakati sio mimi. Ila ikitokea jambo tofauti kidogo, naweza nikamwambia yule mwenzangu, oya, Hapo umeniangusha kidogo. Kwa hiyo hivyo hata jana nadhani nilikuwa nagombana na Nesh kwa account yangu, nikamwambia, nikabadilisha mpaka password jana, nikamwambia umeniangusha. Kuna vitu ni mimi, kuna vitu sio mimi, lakini asilimia kubwa ni mimi. Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho pia labda pengine tungetamani kutoka kwako kufahamu ni jinsi ambavyo una maintain umaarufu wako na hizi scandals ambazo mara nyingi zinawakuta mastaa wengi sana. Najua kwenye mitandao na unaangalia kile ambacho kinaendelea. Ukikutana na accidents za mastaa ambao pia zinatokea labda ametrendi kwa sifa mbaya, huwa zinakukata kiasi gani na unajaribu kuzungumza na baadhi ya mastaa ambao pia labda pengine una ukaribu nao?
Hapana, kuongea kama kuongea, labda ni kupeana tu pole, kama bwana pole, vumilia au kuwa kimya, kushauriana tu hapa na pale, lakini huwezi kumuingilia mtu ndani sana. Lakini binafsi nachagua marafiki. Ilikuwa ni marafiki mchanganyiko. So unataka kuangalia kwamba wewe unataka nini, unataka kitu gani, na pia na malezi yanachangia. Sisemi kwamba watu wamelelewa vibaya, lakini pia familia zetu tunatakiwa wazazi wawe wakali. Kwa mfano mimi familia yangu hasa ya baba ni shughuli nyingine. Wale Wasomali wakiona vitu havieleweki, wanakuchana. Lakini pia ni kama vile unawakwaza. Sasa kukwaza hawa watu wazima haipendezi, ila ni marafiki wa kila siku. Angalia marafiki uliokuwa nao, angalia watu ambao unawaamini, matatizo yako watu ambao tuko nao kila siku. Ukishaangalia tatizo la matatizo yako ni wapi, utapata chanzo, then utapata solution, utawatoa. Kwa hiyo vitu vyako, no one is perfect, lakini vitu vyako vitakuwa katika wakati, yani katika usiri au niseme nidhamu fulani. Yeah. Ni marafiki tu wanaotuzunguka ndo wabaya pia.
Una image nzuri sana kwa jamii. Siku ambayo ukiamka asubuhi ukikutana na Batuli achafua hali ya hewa utaichukuliaje?
Nishakutana na hiyo hali, lakini je, kuna ushahidi wowote? Ni vitu vya kawaida. Kuzungumza ukiwa maarufu ni vitu vya kawaida. Hakikisha vile vitu visiwe na ushahidi. Mtu anaweza akakutungia tu chuki, chochote tu amue tu kwa nini wewe unaishi hivi. Haina maana kwamba labda mimi ni mwema sana au labda mimi ni mtakatifu sana, hapana. Najaribu kuangalia naenda wapi na ni kwa nini naenda kufanya nini na watu gani wako pale. Kwa hiyo nikiona kuna watu wa drama drama ambao kutokana labda na age yao na age yangu haiendi, hapana. Kwa hiyo naangalia kidogo watu ambao wanizidi sana umri, inanisaidia sana kwenye kujiprotect.
Umesema unachagua marafiki. Huoni kwamba kuna sometimes labda kuna zile comments za mastaa wenzenu kwamba Batuli anavimba, anajisikia, hataki kukaa na mimi, hataki kukaa karibu na mimi. Hii waga unaichukuliaje?
Uzuri mimi niko vizuri na wenzangu wengi sana. Ukiwa na jambo lako, kwa sababu tuna simu, tunatafutana. Naweza nikasupport lakini isiwepo. Na pia inategemea, sio kwamba kila wakati upo tu sehemu moja. Tunatafuta riski, tunakimbizana huko huku huko kule. Kwa hiyo kwa hilo sijai kusikia kwa kweli, isipokuwa tu kuna ile misimamo yangu ambayo mtu anaweza kaongea nikaisikia. Kwa mfano hapa Batuli bwana kwenye birthday hawezi kuja. Siwezi kuja kweli. Yaani kwa nini sherekea upungufu wa maisha yako?
Sawa. Nimeipenda hiyo. Batuli sio mtu ambaye pia mara nyingi nakuona kwenye event za mastaa tofauti tofauti kwamba hawakualiki au ndio hutaki kabisa.
Tunaalikana, tunachangiana tena tena kwa ukubwa sana, lakini inategemea unafanya nini, uko wapi na mimi niko wapi. Inawezekana siku ile mimi sipo pia. Kwa mfano hapa tunashuti Huba, labda Huba imeenda Nairobi, utakaa hapo usubirie party ya mtu, haiwezekani. Kwa hiyo ni majukumu yangu ya riziki na utafutaji na mialiko inakujaje. Lakini kuna mingine naiangalia pia kwa jicho la tatu kwamba hapana, ni mwenzangu, cha kwako hiki hapo, nitakuwepo alafu sitakuwepo. Sio kwa ubaya. Kuna mambo mengi ya kuavoid. Mimi watoto wangu mmoja yuko chuo kikuu, mwingine yuko form 5. Kwa watoto wangu kuanza kusoma drama ni aibu sana. So sitaki kuwa kioo cha ajabu kwenye jamii yangu au kwa watoto wangu au mama wa ajabu. Na avoid.
Okay. Okay, sawa. Unavyoniambia kwamba una watoto na mwingine yuko chuo kikuu, mwingine yuko form 5, unamaanisha kwamba umri nao una nani, unaepusha haya mambo mengine, sio?
Hapana. Nimeanza sanaa nikiwa na miaka 16. Kwa watu ambao wananifahamu vizuri. Tulikuwa sasa hivi na 39.
Sasa hivi una umri gani? 39. Okay. Sio umeshusha?
Hapana. Mimi nimezaliwa 86. Why nishusha? Hii ni baraka. Ukubwa ni baraka. Umri mrefu ni baraka. Watoto wadogo wadogo wanakufa unasikitika. Kwa hiyo mimi na 39.
Sawa, tukuache bana uendelee na shughuli zingine. Kwanza hongera sana kwa season mpya.
Asante. Mashabiki zangu na mashabiki wa series ya Huba, nawakaribisha kuanzia Jumatatu ijayo. Mtanikuta pale nimetulia kabisa, malaika mwanasheria wenu mpya. Nikikupa burudani na kukuelimisha kwa mambo hapa na pale. Kwa hiyo karibuni sana saa 3:30 Maisha Magic Bongo, channel 160 DSTV.
All the best.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.